Siku moja mwindaji aliingia msituni kama kawaida yake kwa ajili ya kuwinda. Mara alimwona mtoto wa paka, alimpenda sana. Aliamua kumchukua na kwenda naye nyumbani kwake. Alianza kuishi naye kwa uangalifu mkubwa sana, lakini kadri muda unazidi kwenda, alianza kugundua mabadiliko makubwa sana kwa mtoto wa paka. Kucha zilikuwa kubwa sana, lakini pia meno yalikuwa si ya kawaida. Pia umbo lake lilizidi kuwa kubwa, lilipita mpaka saizi ya paka. Ngozi yake haikuwa ya paka tena. Mwindaji aliogopa sana baada ya kugundua alikuwa akiishi na chui. Hivyo aliamua kumrudisha porini ili kuondoa hatari ambayo ingemkuta. Unaona, kwenye maisha, yani kwenye maisha yako, mwanzo wa mapenzi watu huwa wanaficha tabia zao za asili. Ni kama tunaokota mtoto wa paka ambaye hatujui kama ni mtoto wa paka ama ni chui, tunakuja kujua baada ya muda kupita. Hakuna kitu kibaya kwenye mapenzi kama kuzificha tabia zako za asili halafu kuja kuzionyesha baadaye. Ni bora uwe muwazi, ili kama anakupenda aamue kukupenda wewe jinsi ulivyo. Kama anakupenda akupende huku anajua kuwa huyu ni mcharuko, akupende huku anajua huyu ni mkorofi, akupende huku anajua huyu ana hasira, ili umpe muda wa kujiandaa na kuchagua aina ya maisha ambayo ataamua kuishi na wewe. Mwonyeshe rangi yako ya asili, usijifiche kwenye makeup, maana atapenda makeup. Siku makeup ikikosekana, hataweza kukuvumilia. Hii ni Wide Vision Entertainment. Asante kwa kuangalia. Ubarikiwe.